Hapa nishakosa mke hapa. Sawa.
Zizo. Zizo. Amani kwako mwanambwigu.
Chite, sina haja na salamu yako unafiki. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Lakini Zizo,
Hakuna cha lakini. Nimekushuhudia kwa macho yangu mawili ukiwa umesimama na Mwakalinga. Unajifanya unashirikiana na sisi, kumbe ni msaliti eh?
naomba basi unisikize hata kidogo.
Sina cha kusikiliza Chite, ondoka. Ondoka! Ondoka Chite.
Binti, nimekuita hapa ili kumaliza tofauti zetu, kwani kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa.
Usijali kimungu, nimekuelewa, ila kuwa makini na watu ambao wataka kuwazuru.
Sawa, nimekuelewa, haitojirudia tena.
Kama nilivyokuambia mwanzo, nimekupa nguvu kwa ajili ya kumkamatia Siwa na si kuzua na himaya wengine.
Nimekuelewa, mimi naenda.
Amani kwako mwana Mbwigu.
Na kwako pia.
Shoga yangu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Una maana gani shoga yangu?
Kilichonikuta,
Kimekukuta nini tena?
nilikutana na Kwege, akaniambia mjomba wake anatafuta mke, na mimi nikakubali, akaniambia tukutane kwake. Nilipofika kwake sasa, huyo mjomba wake hayo maneno alianza kuongea, mara o na mashamba ya miogo, mara o na mpunga wangu kule watu wanataka kuvuna, mara o sijui na mashamba yangu watu wanalimisha. Yaani shoga yangu, we acha tu kilichonikuta.
Kwa hiyo wewe kimekupeleka kingine na umeenda huko umekutana na mada tofauti na ile iliyokupeleka. Pole.
Asante ndugu yangu, nashukuru, acha mimi niende.
Haya, tutaonana kisimani baadaye.
Haya.
Dizonga. Dizonga.
Chite, bora umefika hapa muda huu. Nifungulie.
Siwezi kukufungulia. Ungelikubali haya yote asingekukuta.
Chite, lakini ule ni mpango. Nifungulie hapa. Mengine tutaongea.
Hakuna cha mpango wala nini. Umezamilia. Pole sana.
Chite. Chite.
Gojole Sagala magobe jolelo Sagala mayo ye godae Sagala mayo gomagoje nalelo Sagala ye Sagala malogo jonale Sagala magoje Sagala.
Siwa.
Zizo, inaonekana upo sawa na sijui unawaza kitu gani.
Ni kweli Siwa, sipo sawa.
Kwa nini haupo sawa?
Unajua sio kawaida kwa Dizonga kutokuonekana kwa muda mrefu kwenye himaya hii.
Je, ulishaenda kwake na ukamkosa?
Mara kadhaa nilishakwenda kwake, lakini sikufanikiwa kumkuta. Sasa hii kitu inanipa wasiwasi mkubwa sana.
Sasa itakuwa ameenda wapi? Au itakuwa ameenda himaya jirani kuwasalimia ndugu zake?
Sidhani Siwa, kama angeenda himaya jirani angeniaga.
Zizo, sio mpaka kila kitu akwambie. Huenda labda ameona akirudi atakwambia.
Sidhani Siwa.
Na usikae katika hali hiyo basi. Sawa?
Kivumbi, tumetumiwa mjumbe kutoka kwenye himaya yetu ili kuja kutukumbusha majukumu tuliopewa, na hiyo yote kwa ajili ya uzembe wako wewe.
Nisikilize Kitunzi, hii kazi inahitaji nguvu nyingi sana, bali inahitaji akili na umahiri mkubwa sana, la sivyo unaweza ukamkosa hata binti Siwa.
Wewe ndio upo karibu sana na Siwa na maamuzi ni ya kwako. Tumchukue Siwa turudi naye kwenye himaya au la?
Sikiliza Kitunzi, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu na usumbui hata hapa ujai. Kwa hiyo nakuomba utulie, la sivyo nitakufanya kibakubaku, nitakubakua na mshono wako utulize, nitautatua huo.
Huwezi kunibakua Kivumbi, na siwezi kupoteza nguvu zangu kwa ajili ya uzembe wako. Msimamo wangu uko pale pale. Ukiendelea na ubishi wako, nitajua nini cha kufanya ili kumrudisha Siwa kwenye himaya.
Dizonga amekamatwa na kimungu na huko alipo anapata tabu sana. Inabidi nifanye kitu ili kumsaidia, na swala hili inabidi nimwambie Zizo ili tujue tunafanyaje.
Mwakalinga,
Naam kimungu.
niambie kijana wangu.
Naona umeniita, nimeitikia wito wako.
Ndiyo, maana nina furaha sana. Ule mpango wako umeenda sawa, umekamilika. Tena ni mpango mzuri sana.
Si nilikwambia kwamba sitoweza kukuangusha. Nadhani umejionea mwenyewe.
Ndiyo, nimejionea. Nilikudharau sana, nikaona kabisa akili zako ziko mwa mwa kama maji, kumbe una akili sana.
Sawa.
Ila naomba usimshirikishe mtu aina yoyote yule, hata huyu Kitunzi mwenyewe, ili swala letu tulilofanya wala usimwambie. Ukimwambia atakuwa ameharibu mipango yetu yote.
Kwa hilo ondoa hofu. Siwezi kumshirikisha mtu yoyote yule. Kwa kuwa mpango ni mimi na wewe. Na hasa huyo binti unamzungumzia Kitunzi. Nimeenda kuongea naye. Nimeenda ni kinafiki tu kijana wangu. Wala usishangae. Nimejifanya kujishusha chini ili tuendelee kumtumia, kwa sababu bado kuna mipango mingi mpaka pale sio atakapoondoka katika hii himaya. Na hapo akishaondoka yule binti atakuwa hana tena thamani kwetu.
Na yeye mwenye Kitunzi akileta shobo, tutamanyua manyu kifo cha mende mguu paka, tutampakua paku kama uji wa asubuhi, kikombe kimoja watu wanne wanne. Alafu wa mwisho ndo anayekiosha kikombe. Yaani namtamani ni mnyonye na kiuno chake kile kama dondola mjani.
Muda wake bado. Ukifika tu naye atahusishwa, ataliwa kama ungo na vidole tu. Tunaweza tukaondoka.
Hivi Chite, unanitakia nini? Mbona unakuwa mbishi kuelewa? Unataka roho yangu?
Hapana Zizo, mimi najua kila kitu kinachokusumbua.
Ni kitu gani tu ambacho mimi kinanisumbua?
Dizonga amekamatwa na Kimungu, na hapa ninavyokuambia kuna sehemu amefungiwa.
Unaweza ukanipeleka sehemu alipo?
Hapana, siwezi kukupeleka kwa sababu Kimungu ameweka ulinzi kila sehemu. Mimi nitakuelekeza tu, lakini naomba uwe makini sana, maana nitahofia na wewe kukamatwa.
Nimekuelewa Chite.
Kwaheri.
Kitunzi, kazi inaendeleaje?
Sisi tushamaliza tofauti zetu na tupo kwenye nyakati za kuanza kazi upya kabisa.
Ah, sawa. Hii kazi inahitajika ifanyike kwa haraka sana, maana chifu wa himaya ya nyoka anamsubiria binti.
Sawa, tafanya hivyo.
We mpuzi, nimeamua kukuletea chakula kidogo hichi. Maana tokoke hapa hujawahi kuingiza kitu chochote kile kinywani mwako, eh?
Mwakalinga, mimi sina haja niko chakula chenu. Kama mnaniua, bora mniue tu.
We mshenzi, una akili eh? Ha, yaani unasusa. Ukisusa si wenzako twara. Ngoja nikuonyeshe sasa. Maadamu hatuli matunda hakuna hatari. Dizongani mdogo, lakini tumemanywa la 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 la. Alafu sasa sisi nia yetu na mazumuni hatutaki kukuua haraka haraka, taratibu, yani mdogo mdogo ndio mwendo. Unajua eh? Ukikataa kula sisi wenzako twala. Ngoja nikachukue maji yamenikwama.
Pia.
Zizo, nimefanikiwa kufika hadi alipofichwa Dizonga, lakini nimeshindwa kumsaidia kwa sababu Kimungu akigundua kuwa mimi ndo namsaidia Dizonga, nitaingia kwenye matatizo. Zizo, Dizonga amefichwa katikati ya msitu wa Kola. Naomba unapoenda uwe makini sana, maana Kimungu ameweka ulinzi kila sehemu.
Usijali Chite, nitakuwa makini kama unavyosema. Pia usijali, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Inabidi nikafanye sasa hivi haraka iwezekanavyo.